Nakuru inawatafuta ndugu zao wawili ambao walipotea miaka 2 iliyopita. Ndugu hao wawili, Vincent Motari mwenye umri wa miaka 26 na Alfred Omboto mwenye umri wa miaka 35, wanadaiwa kutekwa nyara kutoka kwenye nyumba yao ya kupangisha katika kituo cha biashara cha Kiondoo huko Lanet na watu wasiojulikana. Familia hiyo inasema kuwa tangu wakati huo hawajapata kuonekana wala kusikia ni wapi walipo. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Motari alikuwa ananipenda sana.
Imekuwa ni miaka 2 ya mateso tangu janga lilipoiandama familia ya mzee Maxwell Makone katika kaunti ya Nakuru.
Sasa hiyo watoto yangu ninatafuta, ninatafuta, ninachoka. Nikakuja nikaenda Nakuru kwa TCA. Hiyo mtu saa ile tulienda na watoto yangu wote anatuambia ati tutawakamata niwaweke ndani. Hiyo mtu akatupunguza kama umbwa.
Kilio cha huzuni kimekuwa ni kawaida hapa kwa familia inayosema kwamba Machi 10 mwaka 2022 itabaki milele kuwa katika kumbukumbu zao.
Hatujui watoto wetu walipotea aje, walibebwa aje, wakaenda aje, hatujui na hatuelewi.
Vincent Motari mwenye umri wa miaka 26 na Alfred Omboto mwenye umri wa miaka 35 walitoweka kupitia hali tatanishi miaka 2 iliyopita.
Mimi nasikia wengine wanapotea kama ni wanapotea namna hiyo, wanapatikana. Wanapatikana kama iko maiti ama wanaisaletwa. Hawa wangu ni simo wanawekwa ama waliwekwa wapi? Na serikali ndio inawachukua kutoka hapa Nakuru.
Hatujui kama wako uhai ama wamekufa, hatujui.
Kulingana na familia, ndugu hao wawili wanadaiwa kuchukuliwa kutoka kwa nyumba yao ya kupangisha katika kituo cha biashara cha Kiondo huko Lanet na watu wasiojulikana, na tangu wakati huo hawajapata kuonekana wala kusikika ni wapi walipo.
Watoto hapa, mmoja alikuwa anakaa hapa Nakuru wa Kiondo, alikuwa anafanya kazi ya mjengo, na ndugu yake akatoka hapa nyumbani akaenda kumsalamia huko. Halafu wakapotea kutoka siku hiyo, walipotea hapo hapo. Watu fulani wakakuja, ni gari ya serikali, na mmoja huyu alikuwa anakaa Lanet hapa, alikuwa na bibi yake.
Siku ya kutoweka kwao, Motari ambaye ndiye ndugu mdogo alikuwa amekwenda kumtembelea kaka yake Omboto, na tangu wakati huo familia haijapata msaada au habari kuhusu ndugu hao wawili.
Tulipochunguza hiyo maneno, msichana na landlord wakashikwa, kushikwa kupelekwa ndani, msichana akafunguliwa saa 5 ya usiku.
Timu ya uchunguzi iliyokuwa ikishughulikia suala hilo imekosolewa na familia hiyo sasa ikimwomba waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kubadilisha timu ya uchunguzi na kuanzisha uchunguzi huo upya.
Tunaomba Kindiki, hawa wenye wanafuatilia kesi yetu waondolewe, hiyo kesi yetu hiyo ifuatwe na askari wengine wenye Kindiki atatutumia kutoka headquarter.
Familia hiyo ina matumaini kwamba siku moja watapata ndugu zao, aidha wakiwa maiti au wakiwa hai.
Serikali tu kama inaweka watoto yangu, banipe tu watoto yangu, balibaleta hata usiku, wabatubo tu, asubuhi nibakute.
Chichi Josephine, TV47.